Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bwana alibariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia wakati alikuwa ameandaa njia, amefika Yeriko, alikuwa na mkutano mkubwa. Huu mkutano ulikuwa na watu wengi. Huu mkutano ulikuwa pamoja na walimu wake. Lakini ndani ya huu mkutano kuna watu ambao walikuwa pamoja naye, ambao walikuwa wanaandamana naye. Si kwamba wote walikuwa wanamtaka afanye miujiza. Watu siku hizi wanaacha neno, wanataka kupitia shortcut, yani waone miujiza. Watu wameacha Mungu, wanakimbilia miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkutano kulikuwa na Yuda. Yuda ni yeye alikuwa mwalimu wake, mwanafunzi wake. Ndiye yeye alimsaliti Yesu. Hata na yeye kuandamana na yeye, alikuwa na waza mambo yake ndani ya moyo wake kwamba huyu nitamsaliti. Waliandamana naye ili waone miujiza gani anaenda kutenda. Tuko ndani ya kanisa siku hizi, hatukuji kanisani kwa ajili ya kuomba. Tumeacha kuomba, tunapatana na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Pastor Peter akasema tukuje na maji tuweke hapa, watu wakanyage ndani. Ukikanyaga ndani ya hii maji utaenda kubarikiwa, kanisa litajaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuliwacha neno, tunapata miujiza. Ndani ya kanisa ama ndani ya huu mkutano kulikuwa na watu ambao walikuwa na wivu, kwa sababu walikuwa wanamzuia Bartimayo aweze kumwona Yesu. Walikuwa wanazuia Bartimayo aweze kuponya na Yesu. Hata kanisani kuna watu ambao wako na wivu. Paka unaandamana na mkutano mkubwa kama huu, si wote ambao wanakupenda, si wote ambao wanakuchukua kama pastor, si wote ambao wanaabudu na moyo wako. Wote wanakuja hapa kwa sababu ya miujiza. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Wako ndani ya kanisa lakini wanawaza jinsi ya kuua wenzao. Wamekataa kutubu dhambi, wanaongozwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanakuja kanisani ni kwa ajili ya kuona mambo gani ambayo wanaenda kusema, mambo gani ambayo wanaenda kufanya, mambo gani ambayo yanatokea. Tena sana, mtoto alipopotea, usione wote walikuwa kwako na maombi. Kuna watu ambao walifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wao wanapata miujiza. Hao wote ambao walifuata Yesu wote hawakuwa sawa, maana walizuia Bartimayo awache kuona uso wa Yesu. Yesu naye alisikia sauti, Bartimayo anapoendelea kuita, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu. Kuna watu ambao walimzuia hata wakati Yesu alisema mwache akuje, yule ambaye alienda kumwambia Mwanadamu, tumia Yesu atakuinua. Omba Yesu atakuonyesha ambayo unataka kuona. Omba Yesu atakuonyesha njia ambayo unataka kupitia. Wacha kupitia shortcut. Nenda kama Bartimayo. Hakusema mimi sina uwezo, mimi sina sioni. Alikuwa haoni licha ya kutoona, lakini anafuata Yesu. Anaposikia sauti mali yake iko, anaita mwana wa Daudi, mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekataa kuita Yesu, tunaita wanadamu. Kwamba tukienda kwa fulani atatuombea mambo yetu ya namna gani, tukienda kwa fulani atatuonyesha njia zetu. Yesu atakuona. Mwita Yesu atakuitikia. Mwita Yesu atakubariki. Tutubu dhambi ambazo tuko nazo. Tuko ndani ya mkutano, lakini tunawazia wenzetu vibaya. Unawazia wengine jinsi ya kuwaua. Wewe unapoua mwanadamu, wewe unapoua mwili, hujaua roho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sipo itakurudia. Huyu utaua atazikwa. Wewe naye utaenda na ngazi, utapitia mahali alipitia. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ambayo tunawaza, mawazo ambayo tunawazia wanadamu, mawazo ambayo tunawazia wenzetu, tutubu, Mungu aturehemu. Tutubu, Mungu atuokoe. Tutoke kwa dhambi, tuwache shortcut. Unaenda kununua maji unaweka kwa nyumba, baada ya utubu dhambi, hiyo maji unajipulizia, hiyo ni shortcut ya maombi. Maji haitakuonyesha kitu, ni Mungu tu atakuonyesha kitu.